Njoo. Wapendwa, Mungu haangalii vile sisi tunaangalia, eh? Nawaambia Mungu hatazami kama sisi tunavyotazama. Amen. Nasikia ya kwamba huyu mama Mungu atamtumia katika huduma sana. Wewe nyenyekea tu. Alafu huyu Mungu anataka kuanza mwanzo mpya na huyu kijana huyu. Haijalishi ulipitia wapi, lakini Mungu anataka kukutumia. Nasikia Roho Mtakatifu anataka kumtumia tena, si vile viwango ambavyo sisi tunafikiria. Huyu huyu mnayemuona huyu. Huyu huyu mnayemuona huyu. Amen. Sasa nataka nimwombee Mungu amfungulie huduma ya kuimba. Kwa hivyo mnapokuwa hapo kwa youth, hakikisheni ile praise and worship yenu ya youth isimkose huyu. Amen. Nataka kumwombea neema. Na kwa kupitia kumtumikia Mungu, maisha ya huyu kijana baada ya muda mfupi mtashangaa kile kitatendeka na huyu. Wajua, mimi sifanyi kazi na msisimuko. Amekuwa hapa muda mwingi sana. Mimi nafanya kazi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na siku yako wewe itafika. Wewe maintain tu kuwa katika ibada. Salimia mwenzako mwambie kuwa katika ibada, utaguswa tu. Wewe leo nataka nikuingize kwa kundi la Deliverance Sounds. Amen. Lakini sijakwambia uache Mijikenda group, hapana. Wewe utakuwa mchezaji sijui ni mara 3 ama ni mara 4, haya utajua mwenyewe, lakini kwa deliverance uingie immediately. Nikishamaliza kuomba hivi nikisema amen, unabadilika, ushakuwa wa Deliverance Sounds. Na wewe uimbe kwa nguvu zako zote. Mwimbie Mungu tu, mtukuze Mungu tu. Si unanielewa eh? Yeah. Yeah. Na maisha yako yatakuwa jinsi ambavyo watu watashangaa sana. Yeah, mimi sikupi kitambaa, sikupi maji wala sikupi chochote. Lakini Roho Mtakatifu anayeniongoza, utaona kile atakutendea. Ndivyo